Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amewapongeza raia wa Afrika Kusini kwa kutumia uhuru wao wa kikatiba kupiga kura kwa njia ya amani, ikiwa ni siku 3 baada ya watu wa Afrika Kusini kupiga kura katika uchaguzi wa kitaifa. Matokeo kutoka asilimia 98 ya vituo vya upigaji kura yameonyesha kupungua kwa kura za chama cha ANC hadi asilimia 40 ikilinganishwa na miaka 30 iliyopita.
Afrika Kusini ilijipanga kuumaliza uongozi wa miaka 30 wa chama cha African National Congress ANC tangu mwisho wa apartheid nchini Afrika Kusini. Chama cha ANC kinachoongozwa na Rais Cyril Ramaphosa kimezoa kura asilimia 40 huku chama kikuu cha upinzani Democratic Alliance DA kinachoongozwa na John Steenhuisen kikizoa kura asilimia 21.71 na Umkhonto we Sizwe MK, chama kipya kinachoongozwa na Rais mstaafu Jacob Zuma, kikifanikiwa kupata asilimia 14.76. Ingawa ANC kwa sasa inaongoza kwa jumla ya kura zilizohesabiwa, italazimika kuungana na chama kingine ili kuunda serikali ikiwa hakitafikisha jumla ya kura asilimia 50 katika majimbo yote 9. ANC imeshinda kila uchaguzi wa kitaifa kwa miongo mitatu sasa tangu mwaka wa 1994, lakini kura zilizofanywa Jumatano zimeonyesha kuwa ANC imepoteza idadi kubwa ya wapigaji kura walioiunga mkono. Suala hili limetokana na malalamishi ya wapiga kura kuhusu kuzorota kwa uchumi, ukosefu wa ajira na masuala mengine yanayofungamana na ukosefu wa maendeleo nchini humo. Wananchi wa Afrika Kusini wamehakikishiwa na tume ya uchaguzi kuwa uchaguzi utakuwa huru, wa haki na sawa. Waliitaka jamii ya Afrika Kusini kudumisha amani, sheria na utulivu wakati wa mazoezi haya ya kuhesabu kura. Tume ya uchaguzi inatarajiwa kutoa matokeo kamili Jumapili. Joylene Akware, Runinga ya KU.